Tatizo wala sio kwamba liko nje yako, hii ni ya kwako wewe binafsi. Kuna matendo ambayo sio mazuri ambayo uliyafanya, eh? Ulijiona mjanja sana, kuna baadhi ya vitu ulikuwa unafanya, ulikuwa unadhulumu watu, watu wakakusema vibaya. Huyu mtu kwa namna anavyoenda sijui kama atafanikiwa. Huyu mtu kwa mwenendo huu alionao sijui, ngoja tumwangalie, mwache ende. Watu wananena vibaya kwa habari ya tabia ulionayo. Kuna tabia fulani ambayo unayo, kuna mwenendo fulani ambao unao, eh? Kila mtu akiangalia sema huyu mtu pengine una mafuta mazuri, pengine unaimba vizuri, pengine unahubiri vizuri, ongera, lakini kuna tabia ambayo unayo. Una tabia ya kuchukua wake za watu. Hii tabia itakulaani, hii tabia itakushughulikia. Pengine mahali ulipo uko juu, hakuna mtu anayeweza kukufikia, hakuna mtu anayeweza kufanya vita na wewe, hakuna mtu anayeweza kufanya kesi na wewe. Unaweza kuongea vizuri na jamii ikakuelewa na watu wakakuelewa, lakini wewe mwenyewe unajua unachokifanya sio sawa. Ngoja nikwambie, hiyo ni laana binafsi na itakutafuna. Otherwise, kama neno la Mungu ni uongo, hii laana itadili na wewe. Unaumiza mioyo ya watu. Ni kweli kuna kundi la watu linakuamini, kuna kundi la watu linakuelewa, lakini kuna kikundi cha watu wanaumizwa na tabia yako, wanaumizwa na vitu unavyovifanya. Wewe umejificha kwenye kivuli hicho, pengine ni bosi, pengine ni mtumishi, pengine ni una cheo fulani, unajificha kwenye cheo ulicho nacho. Ngoja nikwambie, hiyo laana itakutafuna. Usije ukaitafuta kwenye familia yenu, itakutafuna. Na moja ya kitu itakachofanya, itaondoa ukuu. Ni swala la muda tu. Unaweza ukakaa hata miaka 10, lakini kuna mahali hautapita. Otherwise, kama Mungu anaongea uongo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa namna hiyo, jirekebishe. Utakuja utawekewa mikono na miguu, tumishi niombee, kuna mambo hayaendi. Hayaendi kwa sababu yako. Mtumishi, jana nilikuwa vizuri, jana nilijulikana, jana nilikuwa na jina, jana jina langu likitamkwa linajulikana, leo halijulikani tena. Laana imeondoa ukuu kwenye maisha yako. Mungu atusaidie katika jina.